Salum Kasonso ni professional promoter, boxing promoter na pia ni meneja wa mabondia. Mi namshukuru Mungu, harakati zangu hizi nilizianza za kutafuta mabondia, nilianza na Street Fight Champion kama bango pale ninavyosoma.
Usipige bango, mpige.
Wakati naanza fight yangu ya kwanza, mimi kama mimi nilipata changamoto fight ile ya kwanza mwezi wa pili, mara kidunda ajaja, mara nane. So kutokana na changamoto ambazo nimezipitia, nikaona kuna umuhimu wa kuwa na mabondia wangu ambao naweza najua hawa ni uhakika, nikipanga kitu kinakuwa. So from there nikatafuta njia sahihi ya mimi kuweza kujitengenezea wigo na kuinua vipaji na kuwasimamia na kuweza kufikisha vijana kwenye malengo. So nikaanzisha kitu kinaitwa Street Fight Champion. Nikaanzisha kitu kinaitwa Street Fight Champion ambao nilifanikiwa kupata mabondia tofauti. Nimepata mabondia wawili kutoka Dodoma, mmoja kutoka Mlandizi, mwingine kutoka Ukonga na mwingine kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Na nashukuru Mungu nimeanza nao from the start. Mtu ambaye sikuanza naye mwanzo nadhani ni Abidi Zugu, lakini the rest nimeanza nao hawana mechi, yani ni new kama kabisa, na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi alhamdulillah tuko vizuri. Mubadenso juzi kachukua ubingwa wa taifa kwa Adam Mbega, ana nyota 2 sasa hivi. Kwa ni hatua kubwa, na the rest kuna Daima, mtoto mdogo tu kamaliza form 4 na nyota yake moja pale kwa mechi 3, na Nasibu Habibu na Kevin Ngedere. Kwa so far naona I'm good na bado naendelea kupambania ndoto zangu ili siku moja watu waelewe yani ndoto yangu ni ipi na ninajiona kwa ukubwa gani ambao ninao. So I want to work hard ili niweze kuzifanyia kazi vision zangu.
Sawa, pambano kati ya Abedi Zugu pamoja na Simphiwe Vetyeka kwa upande wako linaweza kuwa ndio pambano kubwa zaidi katika yale ambayo ulishawahi kuyaandaa hapo awali?
Hapana, mimi nimeanza tu na pambano kubwa. Nimeanza na title 3 ambayo ilikuwa ni ABU 2 na BRC moja ambayo ilikuwa ni Adam Mbega na Oscar Richard, wakatoka draw, na Selemani Kidunda na Patrick Mukala na Tony Rashid na Sabelo Gebinyana. So nilianza kwa ukubwa kwa sababu natamani kufanya vitu vikubwa, na hata changamoto ambayo nilipitia ikunikatisha tamaa, nimeendelea na harakati zingine. Kwa upande wa management naona hili ni pambano kubwa. Kwa sababu ni pambano ambalo kishinda bondia wetu litampeleka sehemu nzuri, kwa sababu kwanza anapigana na champion wa ukweli. Unajua tumezoea sisi hapa kuona mtu amechezea ubingwa wa dunia, lakini zile bingwa za dunia ambazo hazijuli, yani ziko nyingi yes, lakini ambazo zinajulikana zenyewe ziko 4. So ambao hata Tanzania sidhani kama kuna Mtanzania kashai kuchezea ubingwa wa dunia wa ukweli, sio kushinda tu, kuuchezea.
Sawa.
Wa South Africa kidogo wametuzidi. Nikiangalia hata kwenye rekodi unakuta hapo zaidi ya 10 na kitu ambao wamechezea ubingwa wa ukweli wa dunia. So mmoja hapo ni Vetyeka. Hata ukiingia box lake ukiangalia pale chini unaona vikombe vyake, ni bingwa wa ukweli wa dunia. So nimeona ni mchallenge bondia wangu, yes, Abedi, na akifanya vizuri nafasi yake kubwa. Yaani mimi namwahidi kama akifanya vizuri, ndoto yangu ya kuleta ubingwa wa dunia wa ukweli kuchezeka Tanzania, I'm gonna make it for the first time. Yes.
Abedi amesema kwamba miongoni mwa mabondia wagumu kwa ukanda wa Afrika ni mabondia kutoka nchini Afrika Kusini.
Yes.
Wewe kwa upande wako umeamua kabisa unampambanisha na Simphiwe Vetyeka. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho ulikiangalia?
Kitu ambacho nimekiona ni bondia mzuri. Ukiona bondia anaenda kucheza ubingwa wa dunia nchi za watu na akachukua ubingwa, huyo bondia na kitu extra. So siwezi kusema nina bondia mkali kama sijamkutanisha na mkali wao. So hii ni challenge kwa Abedi ili nione tunacho invest kwake, je, kinastahili? So tumemchallenge tuone, na kwa mazoezi na muda ambao amekaa kambini, inshallah tunaamini kila kitu kitakuwa sawa. We trust on him, that's why tunaye kwenye management.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.